بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kumalizia kwenye hichi kipengele ashubhatu au shubhatun warad alaiha kuhusiana masala at-tahdhiru min almanahij almukhalifati wa du'atiha yu'tabaru tafriqan lilmuslimin wa shaqqan lisafihim. Hiyo shubha namba moja. Shubha nyingine ni pale wanaposema kwamba ni ghiba, pale wanaposema ni ghiba. Hiyo shubha namba mbili, wanasema at-tahdhiru ghiba, kusengenya na ni haramu kusengenya. Ni kweli at-tahdhir inapokuwa kutahadharishwa inakuwa ni kusengenya, kwa sababu unamtaja hayupo na unamtaja kwa mambo ambayo anayachukia. Na Mtume alivyotafsiri al-ghiba, dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja ndugu yako kwa yale ambayo anayachukia. Lakini ndikana mtu afahamu kwamba ahlul ilmi wameelezea kuhusiana na baadhi ya sehemu ambazo inafaa al-ghiba. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Riyadhus Salihin, kitabu maarufu Waislamu wengi wanacho, katika Riyadhus Salihin ameweka mlango baada ya ule mlango wa ghiba kuhusiana na kusengenya, akaweka anwani pale, akasema Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, i'lam anna al-ghibata tubahu li gharadhin sahihin shar'iyyin, fahamu kwamba ghiba inahalalishwa, ni halali kwa malengo sahihi ya kisheria. La yumkinu al-usulu ilayhi, haiwezekani kufikia malengo hayo illa biha, isipokuwa kwa jambo hilo. Wa huwa sitatu abwabi, nayo ni milango sita. Kwa sababu leo tumemsengenya Jalala leo hapa sana na Mayunga hayupo, sio? Tumewataja tena kwa mambo mabaya, mashehe wa Kishia na tumewataja. Sasa je, unaingia kwenye ile dhambi ya kusengenya? Shubha pia hiyo watu wanakuja nayo. Sasa Imam Nawawi amesema kuna milango sita ambayo jambo hili limeruhusiwa kisheria na kuna dalili za wazi kabisa kwenye. Ameyataja kwenye Riyadhus Salihin maneno haya. Al-awwal, mlango wa kwanza, at-tadhallum, mwenye kudhulumiwa. Mwenye kudhulumiwa, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i illa man dhulim, kudhihirisha uovu kwa mwenye kudhulumiwa. Fulani unaenda fulani kanidhulumu kadha kadha, unaanza kutaja alio umemsema tena kwa ubaya, lakini atadhallum, umedhulumiwa. Athani alisti'anatu ala taghyiri almunkar, kuomba msaada juu ya kuondosha uovu. Wa raddu alasi ila sawab, na kumrudisha asi kwenye usawasawa. Lazima unamsema huyo mtu fulani anafanya kadha kadha, saidie kumpa nasaha fulani, unamsema bila shaka. Fulani bwana amefanya moja mbili tatu, tusaidiane tukampe nasaha arudi kwenye usawa. Mkaondoka mguu mosi, lakini kabla ya kufika kwake mlishamsema, lakini kwa gharadhin sahihun shar'iyyun sahih, kwa malengo ya kisheria sahihi kabisa, haupati dhambi kwenye hilo. Thalithu, mlango wa tatu ambayo inafaa kusengenya, alistiftau, kuuliza fatwa. Kuuliza fatwa. Na hapa wanatumia hadithi ya Hindu mraatu Abi Sufyan. Alipoenda kwa Mtume sallam akasema, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, Abu Sufyani ni bakhili. Amemsema Abu Sufyani hayupo. La yakfini, la yu'tini, hanipi ma yakfini wa yakfi baniya, yenye kunitosheleza na kutosheleza watoto wangu. Na Abu Sufyani ana pesa, ana mali. Anasema illa ma akhadhtu bighairi idhni, isipokuwa kile ninachochukua bila idhini yake, naiba. Mke huyo anamuibia kwa sababu ni bakhili. Mtume hajamwambia la, unamsema mwenzio, unamsengenya haram, la. Ametaja kisha akauliza swali, je, napata dhambi kwa kile ninachochukua? Hadithi maarufu. Mtume akamwambia khudhi min malihi bil ma'ruf, endelea kuchukua hivyo hivyo kwa wema. Lakini amemsema Abu Sufyan bakhili.
Na Abu Sufyan hakuwepo. Istifta, baadhi ya ilmu anaiweka katika mlango wa qadha, wengine anaweka katika mlango wa fatwa. Kwa hiyo ni mlango ngapi? Watatu huwa ambayo inaruhusiwa kumsengenya mtu. Arabiu, mlango wa nne, tahadhiru almuslimina min ash-sharri wa nasihatuhum, kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari na kuwapa nasaha. Inafaa kumsema mtu, bwana fulani fulani jambazi, lindeni mali zenu. Unamtaja mtu lakini unatahadharisha watu na shari na kuwapa nasaha. Utasema watu lakini kwa malengo tahadhiru almuslimin, kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari fulani na kuwa nasihi. Alkhamis, mlango wa tano ambao ghiba, kusengenya inakuwa inafaa, an yakuna mujahiran bifisqihi au bid'atihi, kumtahadharisha mtu ambaye anadhihirisha maovu au bid'a kwa wazi kabisa. Unamtahadharisha, unamsema fulani anafanya madhambi wazi wazi hadharani, ni jambo baya sana. Namtahadharisha mtu huyo na utamsema na upati dhambi ya kusengenya. Lakini wakati wa kuzungumza unazungumza kwa lengo la kuwatahadharisha watu na kuwatahadharisha watu na mtu yule. Na haya hata kwenye maisha ya kawaida watu wanayafanya, lakini kwenye dini tu ndio utasikia huyu jamaa anasengenya watu. Mara ngapi wazazi walikuwa wanatuzuia kutembea na fulani, usitembee na mtoto fulani, mwizi yule. Stari ushamtahadharisha. Hiyo ni tahadhiri hiyo. Mimi sitaki kukuona na mtoto fulani na fulani, wale wana tabia mbaya, wavuta bangi. Ndio mlango huu sasa. Tumeelewana? Ndio mlango huu unaotumika. Ni jambo linafaa, natahadharisha. Umewakuta kweli wanavuta bangi, kesho unakuta na mwanao, lazima umkanye. Na kwenye kumkanya utawataja wale anaotembea nao hawapo, na hutowataja kwa uzuri. Hiyo inaitwa ghiba. Mlango wa tano. Mlango wa sita, at-ta'rif, kwa lengo la kumaarifisha mtu, kwa lengo la kumaarifisha mtu ajulikane. Pengine ana sifa fulani ambayo si nzuri. Fulani nani bwana? Yule kipofu. Sio sifa nzuri. Lau ungesema mbele yake angejisikia vibaya. Lakini unamueleza hawamuelewi. Ulivyotaja tu, kumbe fulani. At-ta'rif kwa gharadhun sahih. Nafikiri mmenielewa. Mfano huo mmoja unatosha. Unamuarifisha mtu kwa sifa yake, pengine sifa si nzuri. Yule fulani sifa fulani, nishamfahamu. Lakini sio sifa nzuri na umemsengenya. Lakini unataka umuelewesha, haelewi. Inaitwa taarif. Kwa Imam Nawawi rahimahullah ta'ala amesema, fa idha kana al-insanu ma'rufan bilaqabin, ikiwa mtu ni maarufu kwa lakabu fulani, jina la kubandika, kal-a'ma, kama vile yule kipofu, al-a'raj, au yule kiwete, kiguru mathalan, au al-asami, au nani sisikia. Jaza taarifuhum bidhalik, inajuzu kumuarifisha kwa jambo hilo, kwa lengo hilo tu. Mlango huu inafaa, upati dhambi. Wewe umemsengenya bwana, kwani umemtaja? Unaweza kutaja ili mbele yake? Mbele yake siwezi kutaja kwa sababu sio jambo zuri, lakini ulikuwa uelewi. Nilivyomtaja tu kwa sifa hiyo ukamuelewa mubashara. Thumma qala, kisha Imam Nawawi akasema, fahadhihi sitatu abwabin, hii milango sita, dhakaraha alulamau, wametaja dhakaraha alulamau, wameitaja maulama, wa aktharuha mujma'un alaiha, na mingi katika hii kuna ijmaa kwenye hayo kwamba inafaa kusengenya mtu kwenye mambo hayo. Kuna ijmaa ya wanachuoni. Wadalailuha min alahadithi sahiha mashhura, na dalili zake katika hadithi sahihi ni mashuhuri, zote zina dalili kwenye hayo mambo sita. Anasema waqad nadhama ba'd alulama hadhihi alabwaba fi qawlihi, baadhi ya wanachuoni wameyataja mambo sita kwenye beti za mashairi. Kwenye beti za mashairi wametaja. Anasema alqadhu laysa bighibatin fi sittatin, kusema vibaya sio ghiba katika mambo sita. Mutadhallimun wa muarrifin wa muhadhirin wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Walqadhu, kusema vibaya, laysa bighibatin, sio kusengenya, fi sittatin, katika mambo sita. Mutadhallimin, mwenye kudhulumiwa, Wa muarifi, na mwenye kumuelezea mtu. Wa muhadhiri, na mwenye kutahadharisha shari. Wa mujahirin fisqa, na yule mwenye kudhihirisha ufasiki anatahadharishwa pia. Wa mustaftin, na mwenye kuuliza fatwa. Ima katika fatwa hiyo lazima utaje mtu kama aliyofanya Hindu, ha? Wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari, na mwenye kuomba msaada katika kuondosha uovu, inafaa jambo hilo. Kwa hiyo ni kusema kusengenya, kweli kusengenya, lakini inafaa. Na akataja faida hapa Sheikh Suhaimi Allah yahfadhuhu, akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala amesema amezungumza kuhusiana na kujuzu kumsengenya mtu wa bid'a, na ametaja masharti mawili kumsema mtu wa bid'a, ar-radd ala al-mubtadi', kuna masharti mawili muhimu kumsema mtu wa bid'a, kuna masharti mawili hayajatimia, achana nayo, simzungumze mpaka yatimie masharti haya. Yasipotimia masharti haya usiseme, mseme inakuwa ni haramu. Sharti la kwanza al-ilm, uwe na ilmu katika hayo unayozungumza. Unamsema mshia mathalan fulani, unajua na una ilmu na yale alionayo katika itikadi za batili za kufuru, una ilmu na hayo, sio nasikia sikia, nahisi nadhani, hapana, al-ilm. Jambo la pili, husnun niyya, uwe na nia nzuri katika hilo, ikhlas. Lazima umseme lengo nini? Dinan. Sio unamsema kwa sababu umegombana naye, mna maugomvi yenu, unakuja unamalizia hasira kwenye mimbari, atanikoma. Tayari shabatilika, khalas, haram. Hata ukamradi ukasoma aya 1000, ikishaharibu nia yako khalas, unapata dhambi badala ya kupata thawabu. Kwa nini unamzungumza? Lengo wapa nasaha Waislamu wajihadhari na mtu huyo. Kwa masharti haya muhimu akataja al-Imam rahimahullah ta'ala maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Nimenukuu maneno haya kwenye kitabu Kun Salafia ala al-Jad cha Sheikh Abdul Salam Ibn Salim as-Suhaimi, na kimepitiwa na Sheikh Saleh Ibn Abdullah al-Fawzan, na pia amekipitia Sheikh Ubaid al-Jabiri na Sheikh Ali bin Muhammad bin Nasir al-Faqih. Akipitia kitabu hichi ukurasa wa 97 na 98, ukurasa wa 97 na 98 ndio nimenukuu maneno haya. Nikutaka ziada tarejea huko inshallah. Tunaendelea na kitabu chetu. Sababu ya tatu, limadha yuharibuna salafia? Kwa nini wanaipiga vita salafia? Kwa nini wanaipiga vita salafia? As-salafiyatu, usalafi, tuharibu at-takfira, unapiga vita at-takfira, kukufurisha, kuhukumu, kumwambia Muislamu wewe ni kafiri, ndio maana ya takfir. Usalafi unapiga vita kukufurisha watu. Watafjira, na pia usalafi unapiga vita kulipua ovyo, at-tafjir, ima biamaliyati al-intihar kama yaquluna yusammunahu tabriran liirhabihim, wanaita amaliyatu istishhad. Makhawarij wanaita amaliyatu istishhad, kujilipua, kujitoa muhanga, inaitwa amaliyatu lintihar. Intihar, mtu anajivisha mabomu anajilipua. Usalafi haukubaliani na jambo hilo, ni haramu. Atafjir, kulipua majengo, kulipua mavitu. Hapa ndani yake inaingia hata alintihar, ile kujilipua mtu, kujivaa mabomu kama wanaofanya makundi ya al-irhabi, makundi ya kigaidi. Mtu anavishwa mabomu, anaenda sokoni anajilipua, anaua wamama sokoni, au anaenda hospitali anajilipua. Wenyewe wanaita amaliyatul istishhad. Haifai, ni haram, ile inaitwa intihar. Kwa hiyo masalafi wanakemea mambo haya, na pia wanawakemea na kuwatahadharisha wale mashehe wenye kuruhusu mambo haya. Mlango uliopita kwenye kutahadharisha fikra mbovu. Katika mashehe wa zama hizo waliokuwa wanatoa fatwa hiyo kuruhusu watu kujilipua ni Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi. Alikuwa anaruhusu, alitoa fatwa. Lakini watoto wake wako Marekani wanasoma. Watoto wa Kiislamu Syria, nchi za vilishwa mabomu wakajilipue. Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi ghafara Allahu lahu, ashafariki huyu, katika shekhe mkubwa wa Kiikhwan al-Muslimun ambaye alitoa fatwa hii wazi wazi katika mji wa Qatar.
Ndio wakaita amaliyatul istishhad. Kwa hiyo dawa salafi inapiga vita mambo hayo, haifai, haifai. Allah asema wala taqtulu anfusakum, siue nafsi zenu. Mtume sallam asema man qatala nafsahu bi shay udhiba bihi yawm alqiyama au fi an-nar au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuua nafsi yake kwa kitu fulani ataadhibiwa kwa kitu hicho ndani ya moto wa jahannam siku ya kiyama, ataadhibiwa. Haifai jambo hilo. Wasafka dima, na kumwaga damu, dawa salafi inapingana na mambo hayo. Wastibahat al-amwal, na uwizi wa mali haramu, sawasawa uwizi wa bunduki, sawasawa uwizi wa kalamu, sawasawa uwizi wa siri, zote istibahatul amwal. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, sile mali zenu baina yenu kwa batil, zote ni wizi, ni haramu. Akasema Sheikh Abdallah hafidhahullah ta'ala, i'lam akhi almuslim, fahamu ndugu yangu Muislamu, anna takfira mas'alatun khatiratun jidda, kukufurisha watu ni masala hatari sana. Kumwambia Muislamu wewe ni kafiri ni masala hatari sana. La yajuzu bihalin, haijuzu kwa hali yoyote, lishakhsi alami, kwa mtu ami, an yatasarraa bilhukmi biha ala nnas, aende mbio kwa wahukumu watu kwenye jambo hilo, fulani kafir, fulani kafir. La, la, haram, haifai kwa watu, siende mbio namna hiyo. Dhalika, hivyo, lianna ahla sunnati salafiyin, kwa sababu ahlu sunna hawa masalafi, yaslukuna fi hadha albab maslaka tafsil, wanapita kwenye mlango huu mapito ya upambanuzi, wanatofautisha. Kuna kitu kinaitwa takfirul am na kuna kitu kinaitwa takfirul muayyan, takfirul umum na kuna takfirul muayyan. Kuna tafsili ya wazi vizuri kabisa, lakini sio unazungumza kwa ujumla tu. Takfirul umum ni ile kusema waabudu makaburi ni washirikina, ni makafiri, alafu kaletewa shekhe huyu imamu wa msikiti fulani Abdallah au Muhammad au nani, shehe tumemkuta anasujudu kwenye kaburi, je, huyu ni Muislamu au ni kafiri? Hili jambo lingine, masala ya mehama. Umeelewa? Kuna ile kutoa hukumu kwa ujumla na muayyan, mtu fulani ametajwa jina Muislamu. Haya ni masala mengine. Ahlus Sunna wanatofautisha, tofauti na makhawarij. Makhawarij wanahukumu kwa umum. Khariji huyu kafiri, amfanyaje? Kafiri huyo. Ana fulani bin fulani amefanya hivi na hivi, kafiri, anamtoa. Lakini Ahlus Sunna hafanyi hivyo, anazuia jambo hilo. Tutakuja kuelezea, ngoja tusome kwanza. Hasba ma kana alayhi salaf, kwa namna walivyokuwa as-salafu juu ya mambo hayo. Bikhilafi ahli al-ahwa'i wal bid'i, tofauti na ahli al-ahwa'i na watu wa bid'a, kal khawariji, kama vile makhawariji. Makhawariji wafuasi wa Dhul Khuwaisira Tamimi. Dhul Khuwaisira Tamimi wenyewe miongoni mwa alama zao kubwa, yaktuluna ahla al-islam wa yad'una ahla al-awthan, wanaua Waislamu wanaacha makufar. Tageti yao kubwa ni Waislamu kwa kuwabandika majina kwamba ni makafiri au wanaitwa makhawariji. Utakuta kwenye misikiti kama hii ya kwetu au misikiti ya kawaida ya masufi, msikiti hauna kaburi hauna nini, yeye akifika haswali jamaa na wale nini, makafiri, ni khariji huyo. Ukiona mtu anamna hiyo jua ni khariji, anawahukumu watu ni makafiri. Masufi si makafiri ambao tunaishi nao kwenye miji yetu. Naweka tafsiri hii muhimu, ambao tunaishi nao kwenye miji yetu Waislamu, awamul muslimin, swali nyuma yao, na swala ni sahihi. Tumeelewana? Ama ukiona wale wanaingia msikitini wanaswali kivyake, haswali nyuma nini, oh, khurafi huyu, Unajua huyu ni khariji. Kitendo cha kukataa kuswali nyuma yake anaitakidi huyu imamu ni kafir, na hii si sawa. Makhawariji hao, wa man kana ala darbihim, na wale waliokuwa katika mapito yao katika makhawariji. Kuna watu ambao wanapita mapito ya makhawariji, kama katika hizi vikundi vya irhab, adawaishi hawa, Daesh ni katika makhawariji, Al-Qaida makhawariji, wote ni makhawariji. Boko Haramu makhawariji, Shabab Somalia makhawariji, na Hamasi ni makhawariji wale.
Wamechanganyikana na mashia ndani, wale ni makhawariji. Na ahlul ilm wametoa hukumu hiyo kwao, ni makhawariji. Yukafiruna almuslimin, wanawakufurisha Waislamu. Utaona anazungumza kwenye mimbar fulani, viongozi wa Saudi Arabia makufar. Ndio huyo khariji. Hata kama mtu anafanya maasi, hawi kafiri kwa maasi, bimujarrad almaasi. Wanaozungumza haifai jambo hilo, hao ni makhawariji. Nimetolea mfano ili muelewe. Al-ikhwanu almuslimun makhawariji, al-ikhwanu almuslimun ala ashkalihim, kwa shakli zao zote. Ikhwanu almuslimun wamegawanyika takriban vigawanyo vitatu. Kuna al-ikhwanu almuslimun al-bannaiya, hawa wale wa mwanzo kabisa, wafuasi Abul Hasan, nani huyu Hasan al-Banna wa mwanzo, na wengi katika hao ni masufi makuburi, wengi katika hao ni masufi makuburi. Kuna ikhwanul muslimun al-Qutubiyya ambao utakuta mara nyingi wanadili na kufuatilia sana na zile harakati na kuzifanyia kazi harakati za kina Sayyid Qutb na kina Muhammad Qutb na wengineo katika ndugu zake. Ukisoma vitabu vyao utashangaa. Kuna maikhwanul muslimun anaitwa Sururia. Hao ukiangalia unaweza kusema masalafi, lakini maikhwanul muslimun ni katika makhawariji. Utawajua kwenye masala haya na masala yanayokuja mbele hapo katika masala ya sam'u wa ta'a, utawafahamu. Kwa wote ni katika waman kana ala darbihim, na wale waliokuwa katika njia yao, ndo hao ni mwataja. Minal murahiqin asiyasiyin alyawm, katika hawa vijana wadogo wachanga wanasiasa wa leo wanaingia kwenye mavyama ya kisiasa na nini, afu wanaviita alislamia, mambo ya harakati, maandamano, mavurugu vurugu, fulani makafiri, tumtoe, unajua khariji huyu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ahlu sunnati naqawatul muslimina fahum khairun nasi linnas. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema ahlu sunna ni katika wale waislamu waliong'aa, na wao ni watu bora kwa watu, wanahurumia watu, wanahurumia watu. Waqala aidan Sheikh al-Islam anasema vile vile, qad taqarrara fi min madhhabi ahli sunnati, imejikariri jambo lenye kujikariri katika madhhabi ya ahli sunna, ma dalla alayhi alkitabu was sunnatu, yale yenye kufahamisha juu yake kitabu na sunna, annahum, hakika wao, la yukaffiruna ahadan min ahli alqiblati bidhanbin, ahli sunna wamkufurishi yoyote katika watu wenye kuelekea qibla, bidhanbin, kwa dhambi yoyote, wala yukhrijunahu min alislam, na wala hawamtoi kwenye Uislamu, biamalin, kwa amali yoyote, idha kana fi'lan manhiyan anhu, itakapokuwa ni kitendo ambacho kimekatazwa. Imekatazwa jambo fulani akafanya, sio kwamba anakuwa kafiri, hapana. Mithlu zina, mfano zina, hawi mtu kafiri, ni asi, ni asi, ni murtakibul kabira, anaambiwa tubia kwa Allah. Lakini huyu mzinifu, huyu kafiri, huyu la. Ukiona mtu anasema maneno hayo, jua huyo ni khariji. Ahlus sunna hawakufurishi watu kwa madhambi kama hayo, kazina, wasariqa, na wizi, wa shurbil khamr, na kunywa pombe. Ma lam yatadhamman tarka al-iman, muda wa kuwa haijafungamana kuacha iman. Wa amma in tadhammana tarka ma amara Allah bihi bil iman, ma amara Allah bil iman bihi, ama ikifungamana kuacha yale ambayo Allah ameyaamrisha katika kumwamini yeye, bil imani bihi, katika kumwamini yeye, mithla al imani billah, mfano mtu akaacha kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, akawa mulhid, huyu sasa ni kafir, hamwamini Allah. Na hapa wengi wanaingia kwenye, vijana wengi wanaosoma soma, akifika huko anafika mahali anasema hii mambo ya dini ni mambo yameletwa maalum kwa ajili ya kuturudisha nyuma. Anakuwa ilmani, kafirun mulhid, haamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hamwamini aslan, anaishi tu. Alafu wenye kubebwa na hayo ni vijana wa Kiislamu. Wasiokuwa wa Kiislamu, kifika msimu wao Jumapili yao, utawakuta na tai yao wanaenda kwenye majumba yao ya ibada. Allahu almusta'an. Wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusuli, na mitume wake, wal ba'thi ba'da al-mauti, na kuamini, na mtu anaacha kuamini kufufuliwa baada ya kufa. Al-ba'th ba'da al-mauti, kufufuka baada ya kufa. Al-imanu bil ba'th inaingia katika al-imanu bi yawm al-qiyama, kuamini siku ya kiyama. Na hii inaanza katika kuamini yale aliyosema Mtume sallama baada ya mtu kutoka roho.
Yote aliyosema nitakana uiamini. Mtu akitoka roho akifika kaburini kuna maswali. Hiyo ndo ukiamini, tunaamini ni kweli kuna maswali. Ataulizwa, atakalishwa pale, ataulizwa. Na kuna adhabu kaburini kwa mtu muovu, kuna neema kaburini kwa mtu mwema. Mwenye kuamini haya, huyu ndo ameamini alba'th ba'da almaut, ameamini yaum alqiyama. Umeelewana? Fa innahu, kwa hakika mtu huyu, yakfuru bihi, atakufuru kwa kuacha kuamini haya. Wakadhalika yakfuru biadami i'tiqadi wujubi alwajibati, na vile vile anakufuru kwa kuacha kuitakidi uwajibu wa vile vitu vya wajibu, adhahira almutawatira, tena vya dhahiri ambavyo vimepokewa kwa mutawatir, habari mutawatir. Mtu anasema swala si wajibu, mimi siamini mambo ya swala si wajibu, amekufuru huyo. Mtu leo akasema saumu ya Ramadhani sio faradhi, kashatoka huyo, amekufuru, kwa sababu ni mambo ambayo nimefaradhishwa na Allah, yampokelewa kwa tawatur. Mtu akawa anapinga vitu hivi. Wa adama taharimi almuharramati adh-dhahira almutawatira, na kuto kuharamisha yale mambo ya haramu ambayo ya wazi yamepokewa kwa mutawatir, kwa tawatur. Mtu anasema pombe halali, kunyweni tu, hii halali bwana. Mwenye kusema pombe halali sio sawa na mwenye kunywa pombe. Wote hao wote wamfanya madhambi, lakini huyu mmoja anafanya dhambi ni kufuru, hii mwingine ni maasi ya kawaida. Huyu anayekunywa pombe tu huyu ni asi kawaida, Muislamu huyu. Huyu anayesema pombe halali hata kama hajanywa, huyu ni kafir. Zina halali, akahalalisha mambo ambayo Allah ameharamisha. Umeelewana eh? Kwa hiyo hii ndio itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Waqala al-Allama Shawkani rahimahullah ta'ala, al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala anasema, i'lam, fahamu, anna al-hukma 'ala ar-rajul al-muslimi bi khurujihi min dini al-islam, kwa hakika kumhukumu mtu Muislamu kutoka kwake kwenye dini ya Uislamu, wa dukhulihi fil kufr, na kumuingiza kwenye kufr, la yanbaghi limuslimin yu'minu billahi wal yawmil akhir, haitakikani kwa Muislamu mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, an yaqdima alayhi illa biburhanin awdahin min shamsi fi nahar, min shamsi nahar. Haitakikani mtu mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho ajiingize huko, an yaqdima alayhi, ajipeleke kwenye mambo hayo, illa biburhan, isipokuwa kwa dalili ya wazi, awdah, iko wazi zaidi, min shamsi nahar, kuliko jua la mchana. Usio unajua nahisi alisema, unamhukumu mtu kwa dhana alafu unamtoa kwenye Uislamu, haifai jambo hilo. Yule nilimkuta amelewa kweli kweli, itakuwa yule alimkufuru Allah. Hilo jambo la itakuwa imetoka wapi? Haifai kumhukumu mtu kwa mambo ya dhana, tikana kwa dalili ya wazi, kama vile jua la mchana. Ukitoka unajua jua lipo, sio la kutafuta, si ndio? Mchana jua lipo. Hivyo ndio indikana kufuru iwe kwamba huyu amekufuru. Kufuru 1, 2, 3, 4, 5. Na ukiangalia ahlul ilm wale waliohukumu ni makufar, kufuru zao ziko wazi. Haya, kaendelea Imam Shawkani rahimahullah ta'ala anasema, fa innahu qad thabata fil hadithi sahih as-sahiha, imethibiti katika ahadithi sahiha, katika hadithi sahihi nyingi, almarwiyati min tariqi jama'atin min as-sahaba, zilizopokewa katika njia kundi kubwa la masahaba, anna man qala li akhihi, kwa hakika yule mwenye kusema kumwambia ndugu yake, ya kafir, ewe wewe ni kafiri, ukamwambia ndugu yako Muislamu, ukutana na Muislamu mmegombana tu, wewe unaswali msikiti huu, yeye anaswali msikiti huu, wewe ni kafiri wewe, na hali ya kuwa si kafiri. Mtume anasema faqad baa biha ahaduhuma, ukafiri utarudi kwa mmoja wapo. Ukafiri utarudi kwa mmoja wao. Hakadha fi sahih, hadithi kama hii imekuja katika sahihi. Hadithi yenyewe ametaja Imamu Muslim, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam, ayyuma mri'in, mtu yoyote, qala li akhihi, aliyomwambia ndugu yake, ya kafirun, wewe ni kafiri, na aliyekuwa ni Muislamu mwenzie, wewe ni kafiri, faqad baa biha ahaduhuma, ukafiri huo utarudi kwa mmoja wao. In kana kama qal, ikiwa ni kweli kama alivyosema, ni kafiri kweli, basi hukumu itakuwa hivyo hivyo. Wa illa, ikiwa yule unayemwambia wewe ni kafiri si kafiri, rajaa ilayhi, ukafiri unakurudia wewe, wewe ndio unakuwa kafiri sasa. Muona hatari yake hiyo. Haifai jambo hili. Kwa hiyo ni kuchunga ulimi. Kafiri fulani kafiri, la. Ikiwa ni kweli ni kafiri sawa.
Ikiwa si kweli, ukafiri unarudi kwako. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hadithi sahih. Kwa hiyo katika masala ya takfir, Ahlu Sunna wanafanya tafsil, huwa hawazungumzi kwa ujumla wake, hawazungumzi kwa ujumla wake na kuwatoa watu hukumu ya umum. Kuna faida hapa katika kitabu cha Aqidatu Salaf Ashabi al-Hadith, katika taaliki hapa kuna faida muhimu. Faidatun muhimma tuktab bima'i dhahab, inaandikwa kwa maji ya dhahabu. Faida yenyewe ni kuhusiana na mawqif ya Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa mwenye kufanya madhambi, kwa mwenye kufanya kufuru. Niliwaambia mwanzo kuna kitu inaitwa takfirul umum, kumkufurisha mtu kwa umum. Waabudu makaburi ni makafiri, waabudu mizimu ni makafiri, ni mushrikun. Ukimuita mtu mshirikina ndo takfiri yenyewe. Ukimuita mtu kafir ndo takfiri yenyewe hiyo. Ukimuita mtu munafiqun ndo takfiri yenyewe hiyo. Kwa sababu nifaq nifaqan. Nifaq ziko mbili. Kuna nifaq i'tiqadi ambayo ni zandaka, kufru, ile waliokuwa nayo kina Abdullah ibn Ubay bin Salul. Allah anasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Hao ni makufar, tena ni akfaru minal kufar, ni makafiri zaidi kuliko hao makafiri wengine. Kwa hiyo ukimwambia wewe ni mnafiki, umemkufurisha Muislamu mwenzio. Sasa hizi alfadhi katika sheria ya Allah kuhusiana na masala ya umum hii utaona hata maulama wanatumia. Ama kuna kitu kinaitwa takfirun muayyan, kumtaja mtu maalum kwa jina, fulani bin fulani kafanya ukafiri fulani, fulanun kafirun. Hii inaitwa takfirul muayyan. Jambo hili ni hatari na ni jambo baya zaidi. Na hapa ndo kuna tofauti baina ya Ahlus Sunna na makhawariji. Makhawariji ndio ile akiletewa, bwana kuna huyu Muhammad bwana ameletwa hapa, tumemkuta anachinja kwenye mzimu pale na alfajiri ameswalisha watu msikitini, anakuambia huyu mkafiri huyu. Na ukishamuita mtu ni kafiri, maana yake kama ni sheria ya Kiislamu inatakana uwawe, yustatab. Kama alikuwa ana ndoa ya binti wa Kiislamu, ndoa hiyo inavunjika. Maona hukumu ya kumkufurisha mtu, ndoa inavunjika. Alafu kama alikuwa mathalan amemkufurisha akafa, zile mirathi zake wale warithi wake katika Uislamu hawafai kurithi. Na kama ana mzazi wake Muislamu akifariki mzazi huyu inakuwa ni haramu kwake kurithi. Ni hukumu ya kauli moja tu, umemwambia mtu wewe ni kafiri, ndo haya yote yanajengeka juu yake. Haya yote yanajengeka juu yake, ni hatari sana. Sasa hebu chukulia ikiwa si kweli kwamba huyu si kafiri, ukashuhudia ni kafiri katika daula ya Kiislamu, ndoa yake kavunjwa na kadhi, akayustatabu, akatakiwa atubie siku tatu, yeye anaambia sio kafiri, akauliwa, damu imemwagika kwa kauli ulivyomwambia wewe huyu ni kafiri. Kwa hiyo ahlul ilm wamefanya tafsil. Hii takfirul muayyan ina masharti yake na ina mawani zake. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika manzuma yake ya usul al-fiqh anasema al-hukmu la tatimu hatta tajtami' shurutuhu wal mawani'u minhu udim. Hukumu haisimami mpaka vijikusanye masharti na vizuizi viondoke. Kwa hiyo hukumu ya kufuru kwa mwenye kufanya jambo la kufuru la ukafiri haifai kumsimamishia hukumu ya kufuru Muislamu amefanya kitendo cha kufuru, isipokuwa yatimie masharti haya ninayokutajieni na vizuizi hivi viondoke ninavyokutajieni. Mtu anaweza akafanya kitendo cha kufuru na asiwe kafiri, umeelewa? Na mtu anaweza akazungumza maneno ya kufuru na asiwe kafiri, kwa sababu kuna vitu vinamzuia kusimamishiwa hukumu juu yake. Sio kila anayefanya ukafiri nani ni kafiri, na sio kila anayezungumza kufuru ni kafir, kwa sababu kuna vitu vinachungwa kwake. Ikiwa huwa hapa tunazungumza kwa watu ambao asli ni Waislamu, tunazungumza kwa watu ambao asli ni Waislamu. Sharti la kwanza, Nataja kwa ufupi, maelezo ni mengi ya ahlul ilm, lakini nimefanya mukhtasar. Sharti la kwanza la mtu kuhukumiwa kwamba huyu ni kafiri anapofanya kitendo cha kufru, al-aqlu, awe na akili wakati anafanya kitendo hicho. Al-aqlu, awe na akili wakati anafanya kitendo hicho. Wa dhidduhu aljunun, kinyume chake ni uenda wazimu. Uenda wazimu tayari ni kizuizi. Mtu anaweza akamtukana hata Allah, lakini kumtukana Allah ni kufuru, au kumtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufuru. Lakini huyu kichaa atakemewa tu, lakini wewe sema huyu kashakufuru, utaonekana sasa wewe ndo mwenda wazimu, na wewe pia na wewe utaunganishwa na yeye. Mtu ambaye hana akili asimamishiwe hukumu. Al-aql, akili. Wakati anafanya kitendo hicho alikuwa na akili timamu. Tumeelewana? Nikisema hivi kwa sababu kuna watu, kuna wakati akili zinatoka, wakati mwingine kuna watu wanaitwa maatu, zinarudi zinahama, zinarudi zinahama. Kuna msimu anakuwa na kichaa,